Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameanza ziara yake hii leo kisiwani Pemba kama ilivyo utaratibu wake wa kutembelea shule mbalimbali zenye dahalia kwa ajili ya utoaji wa msaada wa futari.
Kile kidogo tulichokipata basi tuwaletee watoto wetu na wao wapate iftari, wajisikie kwamba wazee wao, viongozi wao wanawajali katika kufanikisha malengo haya ya masomo, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ameanza hiyo mwaka jana na mwaka huu ni mwaka wa pili, na ziara hii kwa mwaka huu imeanzia hapa kisiwani Pemba.
Na wakati naomba ruksa ya kuja huku kwa Mheshimiwa Rais, alinielekeza basi niwaone wanafunzi, nizungumze nao, halafu niwapelekee sadaka ambayo ameitoa.
Katika maeneo yote hiyo kwa nyakati tofauti ameweza kuzungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa akitoa wito kwa Wizara ya Elimu kuhakikisha wanawasimamia waalimu ili mpango wa serikali ya awamu ya nane ya kuondosha zero, kuondosha Division 4 na Division 3 unakamilika.
Hatutomvumilia mwalimu ambaye hatimizi wajibu wake. Tunajua kutokutimiza wajibu wake ni kumuumiza kijana. Kwa hiyo hapa waziri ananisikia, naibu katibu mkuu yuko hapa, afisa mdhamini yuko hapa, walimu wako hapa. Kwa hiyo kama kuna mwalimu ambaye bado spidi yake haijakaa vizuri, aweke spidi yake vizuri. Mwalimu tutampima kwa wanafunzi kufanikiwa. Haiwezekani wanafunzi hawa 300 wawe hawana akili, hicho kitu hakiwezekani. Nimepita na shule nyingine, lakini pale Fidel Castro wanafunzi waliofanya mtihani kwenye kidato cha nne, haya matokeo yaliyotoka karibuni, mwanafunzi mmoja tu ndio amepata division 2, waliobaki wote wamepata division 1. Kwa hiyo hili si miujiza, linawezekana.
Makamu wa pili wa Rais, kwa kutambua umuhimu wa kuyajali mayatima, amepata nafasi ya kutembelea kituo cha kulelea mayatima kilichopo hapa Micheweni. Sambamba na mambo mengine, amepata nafasi ya kuzungumza nao pamoja na kuwakabidhi vyakula kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Niwaahidi kwamba tutakuwa mstari wa mbele na tuko tayari kukiwa na changamoto yoyote. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni, kwa kweli wamekuwa karibu sana na kituo hichi, na mimi nielekeze kwamba hichi kituo basi tuendelee kuwa karibu nacho.
Mjumbe huyu wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa pia amepata nafasi ya kufika katika ofisi ya CCM mkoa wa Kusini Pemba pamoja na ofisi ya CCM mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ajili ya kutoa iftari kwa watendaji wa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Rais alinielekeza na moja katika eneo hili ni eneo lake. Kwa hiyo nimekuja kutoa sadaka hii kwa watendaji kwa niaba ya makamu mwenyekiti wa chama chetu Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Hayo ndio yalikuwa machache kati ya mengi ambayo yamejiri katika ziara hii ya makamu wa pili wa rais ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi ifikapo siku ya Alhamisi katika kipindi cha kutoka Kisiwandui utakapata nafasi ya kujionea yale yote yaliyojiri katika ziara hii.